Mambo vipi? So hii ni Ulimwengu Wa Kidigitali. So nipata malalamiko mengi sana, watu wametapeliwa. Kuna mzee ametapeliwa kiinua mgongo maskini cha karibu milioni 27, kuna dada ametapeliwa milioni 7. So siku leo nataka niwaonyeshe kuna mbinu mpya matapeli wamekuja nao. Unajua sasa hivi vijana wengi wamesoma IT wamemaliza, wako mtaani hawana kazi. So wanachofanya ni kutapeli watu. Wanachofanya, mbinu moja niliona sasa hivi wanatumia karibuni, wanakuja kama umevaa hizi sare za wasajili line kama hizi sare za Vodacom, za Tigo, za Airtel na mitandao mingine. Wanakuja pale wanakwambiaje, tunapandisha line kutoka 4G kwenda 5G ili kuongeza kasi ya internet. Wakija pale watakuomba namba yako ya simu na simu yako pia, watakuomba kitambulisho cha NIDA. So nachotaka kukwambia, kuwa makini. Kama namba yako ya simu au line yako ya simu unajua umeisajilia akaunti benki yoyote na ina hela, either NBC, NMB, CRDB na benki nyingine, au hiyo line yako ya simu either ni ya Tigo, ya Voda, ya Airtel au ya TTCL, kama ina hela usije ukakubali wakufanyie hivyo, wasije uwape hiyo namba yako ya simu, wape kitambulisho cha NIDA, wakupandishie sijui line yako na 4G, utaibiwa. Sikiliza hapa, kuna ushuhuda. Kuna dada ameshalizwa hapa, aliibiwa ile paka akachanganyikiwa, amezimia. Sikiliza ushuhuda aliotoa, sikiliza kwa makini sana, sikiliza kwa makini.
Wapendwa, inabidi tuwe makini kwa sababu ilikuwa Jumamosi ya wiki iliyopita, nilikuwa Morogoro, nilienda kumtembelea mdogo wangu ni mgonjwa. Kwa hiyo tukawa tumeshinda pale nafanya fanya usafi, wakapita wasajili laini, wakasema kwamba wanasajili laini, wana swap, alafu pia wanaimarisha kwenye upande wa internet kuweka 5G ili internet iwe faster na hata ukiwa sehemu ambapo hamna network ya kwako inakuwa inasoma tu. Mimi nikamwambia, alikuwa mmoja, mwingine alienda kwenye nyumba nyingine, nikamwambia ya kwangu iko kwenye usajili, iko sawa, labda kuhusu hiyo internet iwe faster. Akaniambia nimpe simu aniwekee, nikampa simu yangu. Baada ya kumpa simu yangu, akaniambia naomba kitambulisho cha NIDA. Nikamwambia kitambulisho cha NIDA kinahusiana nini na kurekebisha internet? Akaniambia kinahusiana kwa sababu nabadilisha laini yako iwe 5G, yani iwe faster, namba itakuwa hiyo hiyo lakini tu kuwa 5G. Kwa hiyo nikawa kama nimemuelewa fulani, nikampa kitambulisho changu. Haya, baada ya kumpa akawa anaendelea hapo. Mi niko tu pembeni, lakini niko naendelea na shughuli zingine, ananionyesha tu, ananiambia madam, yani simu yako ilikuwa ni nzito, ulikuwa una vitu vingi sana, ndo maana simu ni nzito, bado ina nanili ina update. Akawa ananionyesha kabisa kwenye simu, naangalia naona update, kumbe alikuwa ana update mafaili. Sasa kumbe mwenzangu yuko busy pale, yuko busy na simu, kumbe alikuwa anafanya mambo mengine. Sasa baada ya kama dakika 20 au 25 akanambia, madam, simu yako iko asilimia 92, bado asilimia 8 tu 5G itakuwa iko poa. Kama haijawa tayari na kuandikia namba yangu hii hapa, utanipigia, lakini ikishafika 100 lazima iandike 5G. Kama haijaandika utanipigia namba yangu hii hapa, acha nikahudumie na wengine. Nikaitikia sawa, nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia ah, hiyo tunatoa sisi tu kama ofa, tunalipwa kwa commission. Nikamwambia basi asante, nikampa shilingi 1,000. Nikamwambia basi utakunywa Fanta. Basi akaondoka. Alivyoondoka, mi pale tulikuwa tunaandaa chai, nikamaliza nikanywa chai nikamaliza, nikasema ngoja nipige simu ofisini nitoe ripoti, kwa sababu nilikuwa kazini Singida, nikawa nimetoroka Singida nikaja mara moja Morogoro Ijumaa usiku na magari yale ya usiku. Nikasema nitoe ripoti ofisini kwamba jana tumefanya shilingi ngapi. Sasa napiga simu ofisini, anapokea yule dada anasema halo, nani? Anaitwa Alima. Nikamwambia Alima, una kichaa unaniuliza mi nani? Akaniambia ah, kumbe Madam Jackie, shikamoo. Shida umepiga na namba nyingine. Nikamwambia hapana, sijapiga na namba nyingine, nimetumia namba yangu hii hii. Akaniambia hapana madam, imekuja inaishia 08. Nikamwambia kivipi? Mara simu ikakatika, kumbe ni vocha ikawa imeisha kwenye line ambayo kumbe niliakiwa. Nikasema ngoja ninunue salio M-Pesa, na mazoea ya kununua salio kwenye M-Pesa. Nanunua salio, naambiwa karibu Emi, sio karibu tena Jacqueline kama kawaida anavyokujaga karibu Jacqueline, karibu Emi. Nikajiuliza kwa nini hivi? Sasa nikasema ngoja niweke namba ya siri ninunue vocha kama kawaida. Naweka namba ya siri, mara ya kwanza naambiwa namba ya siri unaoingiza Sio sahihi. Endapo utakaporudia mara tano utafungiwa laini yako. Si ndo nikaachana na vyote, nikasema acha nipige huduma kwa wateja. Nikapiga 100, kupiga 100 akapokea mdada naye akasema, "Karibu Wema, unaongea na nini?" Naye akajitambulisha. Nikamwambia hapana, mi sio Emi, mimi naitwa Jacqueline Nathanael Molel. Akaniambia usajili wako umekuja kama Emi, kuna changamoto yoyote umepitia? Nikamwambia ndio, na ndio maana nikapiga simu. Amepita hapa msajili laini, nimemsoma kitambulisho chake ni cha Vodacom, anaitwa Christian. Akaniambia kwamba anasajili line na kufanya nanilii WhatsApp kuwa 5G, yani internet iende faster. Lakini nashangaa nimempigia mtu namba imeenda nyingine, sio ya kwangu niliyoizoea. Alafu kingine pia, wakati najaribu kununua vocha kwenye M-Pesa inaniambia "Karibu Emi", wakati mi sio Emi. Akaniambia pole kwa changamoto uliopitia, laini yako imehakiwa, hebu taja namba yako na majina yako matatu. Nikamtajia majina yangu, nikamtajia namba yangu ya simu. Akaniambia pole, akaniambia samahani, naweza nikaingia kwenye akaunti yako ya M-Pesa? Nikamwambia sawa, akaingia. Akaniambia kwenye akaunti yako ya M-Pesa ulikuwa una shilingi ngapi? Kulikuwa kuna 382,000. Akaniambia kumetolewa 382,000 na bado kumesongeshwa 185,000. Kwa hiyo pia Vodacom unadaiwa na 185,000, riba yake inakuwa ni shilingi 9,000 kila siku. Yaani nilichanganyikiwa, nikawa nimepaniki fulani. Akaniambia nisikilize kwa makini dada, usipanic, nisikilize. Sasa cha kufanya, hii namba yako umefungua akaunti labda benki popote, maana wewe hao waliokutembelea ni wanajiita wakala wa Vodacom, lakini ni matapeli. Saizi ma IT wamejaa huko mtaani, hawana ajira, kwa hiyo wameamua kutapeli watu kwa kutumia uniform zetu na kwa kuwatumia freelancer wetu kuwapa uniform kwenda kufanya uhalifu. Sasa piga simu mara moja benki ambayo umefungua akaunti na hii namba, waombe wakufungie akaunti yako kwa muda, alafu na mimi huku nita block hii namba yako kwa muda wa masaa 48. Piga simu WhatsApp sasa hivi, piga. Basi ndio nikapiga huduma kwa wateja hiyo, nilikuwa niko NBC Bank. Nilivyopiga nikaona kama wapokei, nikasema kwa nini moja kwa moja nisimpigie? Kuna mama ambapo nilifunguaga akaunti Singida NBC Bank ambapo ni meneja anaitwa Asia, nikampigia akapokea simu, nikamwambia mama, shikamoo mama, samahani, naomba niangalizie kwenye akaunti yangu, namba yangu ya simu ile imehakiwa, ndio maana umeona hata nimekupigia na namba ambapo ni geni. Kwa hiyo sasa naomba mnisaidie kublock akaunti yangu kwa muda, kwa sababu asije kufanya nani uhalifu wowote. Akaniambia taja namba zako, nikaenda nikachukua kadi nikamtajia namba ya akaunti. Akaniambia Jackie mwanangu, pole, kwenye akaunti yako kumetolewa shilingi 5,667,000. Yaani hapa salio lililobaki naona tu ni 20,000 ambao ni hela ya kitabu. Nikamwambia mama, unasemaje? Akaniambia ndio hivyo Jackie, lakini vumilia. Sasa mimi kile kitendo alivyoniambia tu hivyo, kwenye akaunti yako kumetolewa shilingi 5,665,000, yaani akili yani ndio ikaama, nikachanganyikiwa hapo hapo, nikaanguka, nikapoteza fahamu. Baadaye nakuja kujikuta niko hospitali Mkundi. Baadaye kabisa, baadaye kama lisali moja na nusu ndo napata fahamu, niko nalia tu, nasema jamani, nimekuwa maskini mimi na nini na nini, wanafanya kunibembeleza pale watu na nini. Haya, nikamwambia mama, jamani, sasa mi mnanisaidiaje? Mbona sasa kama ndo nimeshakuwa maskini? Akaniambia pole Jackie, siku hizi mahakazi wamekuwa wengi, matapeli wamekuwa ni wengi, kinachotakiwa tu ni umakini, inabidi tuwe makini. Nikamwambia na hizo hela zimetolewaje? Akaniambia zimetolewa kwa simu, sim banking, wamefanya miamala mara tatu, wamefanya miamala mara tatu. Kwa hiyo pole tu. Basi akaniambia tu wewe nenda kituo cha polisi, kuna namba ambazo ndo hizo pesa zimetumwa huko. Mimi napiga simu makao makuu, watanitumia hiyo namba then nitakutumia ili uone zimehamishwa kwenye namba ipi.
Huyo mama wa watu akafanya hivyo, akapiga makao makuu akawaelezea, ikatumwa namba ambapo pesa zimehamishiwa huko. Namba ambayo pesa zimehamishiwa huko ni namba ya Tigo na ni namba ile ile ambayo yule msajili laini aliniambia kwamba simu yako isipoandika 5G unipigie. Basi tukaipiga ile namba, ile namba ikawa haipatikani. Tukasema tuwapigie Tigo, maanake yule mama aliniambia ni mtu wa kukusaidia Jaki ni watu wa Tigo, kwa sababu huyo ni mteja wao, kwa hiyo watakuwa wanamjua, kwa sababu kila mtu akiwa na line imesajiliwa na kitambulisho cha NIDA, kwa hiyo pambana na watu wa Tigo. Nikamwambia sawa mama. Kwa hiyo tukawapigia Tigo, tukawaelezea kilichotokea, tukamwelezea kuanzia mwanzo, akaniambia "Hiyo namba ambayo pesa zimehamishwa mnayo?" Tukamwambia ndio, watu wa benki wametutumia. Akasema hebu itaje, nikataja. Akasema ni kweli kuna pesa zimehamishiwa kwenye hii laini, ambapo mara ya kwanza muamala umetoka kwenye simu ya Voda ambayo inaishia 37 ambayo sasa ndio hii namba yangu. Akasema miamala mingine ya tatu, ya nne na ya tano imetoka kwenye nani, kwenye benki ambayo ni benki ya NBC, na huyu mtu akaunti yake jumla ikawa ina shilingi milioni 7,200,000, lakini nikiangalia hapa inaonekana ameshatoa pesa zote na hii laini haipo hewani. Kwa hiyo hebu nenda polisi ufuatilie protocol za polisi nini, aidha unaweza ukafanikiwa au vyovyote tu. Akaniambia asante, karibu tena. Basi kaishia hapo. Nikaenda polisi. Kufika polisi si ndo akanikatisha tamaa hiyo, kuniambia kwamba mimi sijui ni mtu wa 200, sijui tumeshaambiwa tuwe makini siku zote. Kuna hata mzee eti ameondoka hapo sasa hivi ametapeliwa milioni 26 ambayo ilikuwa ni kiinua mgongo chake kaekewa tu akamtapeli. Basi wakaniambia kwamba tuna kitengo chetu cha cyber, wewe fungua kesi, fungua kesi. Nikafungua kesi, wakasema wataniambia kitakachoendelea. Basi kwa hiyo ndo hivyo, nimefungua kesi, lakini sijaona hata umuhimu wa kufungua hiyo kesi kwa sababu hakuna msaada yoyote. Kesho yake nilienda wakanionyesha mwanasheria. Huyo mwanasheria akaniambia kwamba nitafute 500,000, nitafute 500,000 ili hizo pesa zangu zifuatilie. Nikamwambia sasa mimi 500,000 naitoa wapi na nimeibiwa pesa zote, sina pesa M-Pesa, sina pesa benki, kila mahali sina, mnanisaidiaje? Wakaniambia wewe katafute hela, ukipata hela uje. Nikaondoka.
So guys, na imani mmejifunza, mmeshaona watu wanavyotapeliwa. Kwa na imani wengi mmejifunza, so msahau kusubscribe kwenye channel yangu YouTube Ulimwengu Wa Kidigitali. Nitaendelea kutoa content zaidi ili tuweze kujifunza wote, tuepuke kutapeliwa. Watu wengi wanarudi kwenye maskini sababu ya majizi kama ya mtandaoni. Mijitu imekosa kazi, kazi kuibia watu. Kwa jamani, msahau kushare.